Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama, tunapiga naye story kidogo, hasa juu ya lile swala la bibi wa miaka 60 kuoana na kijana mdogo sana, kijana umri wa dada hapa. Kwanza unajisikiaje unapoona unakosa vijana kama wale wanaenda kutembea na bibi?
Hakuna ambaye anasikia vizuri. Sema ndo hivyo sasa. Maana mambo mengine pia ukiangalia mpaka muda mwingine unaweza kusema kwamba kuna ushirikina ama kitu gani. Lakini kwa sasa hivi yani jinsi ninavyoona dunia jinsi ilivyo, hawa vijana jamani wamezidi.
Lakini watu wanasema mapenzi hayachagui
Kweli mapenzi hayachagui, sikatai.
umri wala kabila.
Najua sikatai. Lakini sasa vitu vingine vinazidiana jamani, tunini na kurudi nyuma. Wewe maana mpaka nimechoka. Mvulana mdogo kwa kamue kibibi, tena kibibi kishakomaa siku jamani. Haya. Maana tuna kila siku kwenye taarifa habari, hata vijana, so vijana kila mtu anaongea kwamba vijana taifa la kesho. Maana yake ni nini?
Taifa la kesho sijui sasa.
Wao wanachukulia maana gani? Kwamba ndio hivyo waoe vibibi. Kwa mimi kama mimi ninavyojua taifa la kesho ni kwamba mimi na wewe kijana mwenzangu tujenge taifa la kesho kupitia watoto wetu au sisi wenyewe tufanye kazi, tutanue mazingira ya Tanzania yetu, kwamba tumefungua kitu fulani bwana, mimi na wewe tushauriane.
Kazi.
Vijana wa sasa hivi jamani, maana sasa hivi benteni sasa hivi bali nyinyi ndo, yani siseme sisi ndo mababa wenye nyumba, mnataka mababa wenye nyumba kwa mabibi. Yani kitu kimeniuma sana.
Wanasema vijana mna matumizi makubwa sana, mna gharama sana, mara tutataka kusuka bibi hataki ama
Hawana lolote. Kazi.
Kazi maana yake nini?
Vijana wa sasa hivi hawezi kufanya kazi. Yani kitu vijana sasa hivi kutaka kufanya kazi hataki. Anachokitaka yeye akae kama hivi, haletee tena kama bibi maskini sasa hivi kashachuma na mwanaume wake alokuwa saa nyingine katangulia si mbele ya haki, si bado yupo. Saa nyingine kashachukua na hela zake na nyumba zake hata 4 5, maflemu yake huko anapata hela. Kwa yule kijana kajipeleka pale kwamba kwa hiyo anajua kitu chochote mimi nafanyiwa. Yule bibi ataenda kununua nguo, atafanya hivi. Jamani vijana, hebu acheni tabia hizo. Sisi hata wewe na kina nani?
Lakini ni kama ngoma draw, kwa sababu na nyinyi vijana vile vile mnapenda watu wazima, mnasema wanajua kulea.
Wanaotufanya wao ibada tupendelee watu wazima. Sasa kijana kama huyo hataki kunioa, aenda kuoa bibi. Haya mimi nitaka niolewe na nani tena?
Kwa na wewe unalipa kwa babu. Lakini nyinyi ndio mlianza, wanasema.
Aka wao wenyewe, yani kitu kinachokuja ni wao wenyewe, ila baadaye wanasema oh, wasichana sasa hivi wapenda mababu. Hakuna. Ila ni wao wenyewe tabia hiyo wameanzisha kwamba sisi tukitaka kitu wakalelewe. Kwanza kuna tabia hiyo alianzishaga kabisa mwanzo kwamba wanatachukua hela huko afu anakuja kuletea yeye mwanamke wake. Ila sasa hivi sasa hawafanyi tabia hiyo.
Yaani kwamba mwanaume inamaanishaje hiyo sasa?
Inamaanisha si ndo na bibi wake huko. Wewe mwenzangu na mimi hujui. Anakuwa anafanya kazi, kumbe mwenzako ni hana kazi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni kafungiwa huko.
Kwamba kuna wanaume walikuwa wanadanga. Sio sikudanga au maana yake nini?
Yaani ni kudanga tena, sio kudanga, udangaji. Maana utakuta mtu kashafungiwa huko, tena mwenzangu na mimi umekaa. Na ukaenda kazini, mnachati vizuri muda mwingine na anajiiba na chati na wewe vizuri, kaenda kazini, kumbe sio kazi. Kazi kafungiwa na mama huko au mbibi kama hivyo mwenye hela zake. Anamfungia ambaye kwangu unakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yesu anamdanganya vipi tena? Utakuta mida saa 12 anarudi tena nyumbani. Wewe tena mwenzangu na mimi mume wangu saizi ndo kauli. Mpenzi wangu saizi karudi, maana sio mume hajakuoa. Mpenzi saizi karudi. Unabaki tena mpenzi karudi, anakupa 20,000 30,000. Kumbe zile hela unaweza kuzifanyia kazi. Sasa jamani, bora hata ilivyokuwa hiyo mwanzo, mtuletee huo ukimwi tumie dawa. Maana tusemeje? Lakini sasa hivi wamezidi kama hivyo ndo analoea kabisa kwa wanawake zao. Tunafanyaje sisi?
Nyinyi mnataka tutengeneze taifa.
Taifa lishaisha hivi. Yaani taifa sasa hivi lishaishia hapa hapa, hakuna tena sasa hivi habari ya kutengeneza taifa jamani. Sijui watoto wetu miaka ijayo. Maana tusemeje?
Ni kwamba maadili ya siku hizi labda yamemomonyoka sana, vijana sasa hivi hawaelewi malezi au nini, kwa sababu tukiangalia wale vijana wenzetu, tuseme hao wakubwa zetu kama baba zetu, wao walikuwa wanagangamala kweli. Baba unakuta na wake mpaka wanne mpaka wake watano, na wote kaoa mwalimwali, na wote anazalisha, familia inaendelea kuwa mbele. Hii inakuiwaje hii sasa?
Yaani mkisema hivyo kwamba vijana sijui malezi hamna. Mtu unaweza kama mtoto wako ukamlea vizuri. Ila mambo yanavyozidi kuendelea, vijana sasa hivi wanapenda kujibweteka.
Yaani vijana sasa hivi wapenda desturi unayosema kulelewa, sasa hivi vijana ndivyo walivyo. Kijana anataka akae kama hivi. Kwanza vijana sasa hivi mwenzako mwanamke anakuuliza unafanya kazi gani? Mwenzangu na mimi ujifanye kama mimi sifanyi kazi, nipo tu nyumbani. We, mapenzi bwana yanapungua hapo. Kwanza anaanza kukwambia, ah, kumbe hufanyi kazi, basi usijali. Natafuta kazi vina hivi afu ji. Sijui umeelewa? Ila ukimwambia mimi bwana na biashara yangu mimi na hivi, huyo ndo anayekutaka ujue ukisema na biashara. Wewe bwana kijana mwambie mimi na biashara yangu. Kwa sababu gani pia tunakuja pale pale kwamba kusema na biashara yako. Yeye akienda kule kuongwa nyingine, yani akisema kwa kiongwa na jamii hiyo ya kuongwa tu. Akienda kuongwa na mwanamke wake ana 50,000, yeye atakupa 2,000 au 3,000. Ile nyingine tena kununua nguo avae aendelee kupendeza apate wengine. Yaani sasa hivi kusema kweli vijana sasa hivi walio wengi washakuwa yani kama wanawake sisi. Sababu mimi mwanamke ataka nijipendezeshe mradi nipate mwanaume anayenipenda hivi nini, ndio walivyo sasa hivi wanaume. Sasa hivi ukienda club wanaume wanatongozwa na wamama. Unaenda na bwana wako mmekaa mwenyewe pale kaja kudanga. Yaani wote mnadangiana. Akiamua ni sasa, yani sasa hivi maisha sasa hivi yanavyoenda ni kumwomba tu Mungu. Ila jamani vijana jitahidini jamani.
Hawa mashangazi hawa sasa tuseme nao ni nini sasa, nini kinachowasumbua? Ni nini shida yao?
Maana mambo mengine mpaka hata kuongea mpaka naona aibu na nyinyi jamani wanawake wenzangu. Maana ni wanawake wenzangu japo mmenizidi umri. Naona hadi aibu kuongea. Sasa ni kwamba mambo yale zamani mtu hujayapata. Yaani unajua kuna kitu ambacho yani mpaka mtu unaumia roho. Ni kwamba zamani yale mambo hatujayapata wa mama au inakuwaje? Mwanzo unaongea kumbe saa ingine mama mambo yale zamani hakuyapata. Kwa mwanaume wake hakupata vitu kama hivyo. Ndio maana ndio tunabidi tuongee hivyo, ndio maana tafuta watoto wadogo. Laiti kama vitu kama pale angekuwa anavipata kila kitu asingefanya hivyo. Sasa mimi nachokishangaga ndio hicho, yaani naulizaga hivyo. Watanipa tu jibu hata wakinisikia au hata wakifanyaje jibu watakuwa hata kama hawajanipa jibu lakini wenyewe watajipatia kwenye moyo wao. Jamani, mbona tuishi na maisha yetu vizuri, tuishi na wanaume zetu na wenzetu na sisi pia jamani, tustilike na hivi vya wanaume. Baadaye wenyewe wao wenyewe baadaye wanakuja kulalamika. Mume wangu kachukuliwa. Ndivyo alivyo.
Kumbe hajui kwamba
Mtoto mdogo kamchukua mume wangu. Kumbe na yeye anatembea mtoto mdogo. Sasa tunaishi mazingira gani haya? Kusema kweli wa mama mimi mnaniaibisha, roho yangu inaniuma.
mashangazi.
Sasa hivi sasa mashangazi, mabibi. Maana kusema mashangazi unakosea. Sasa hivi ni mabibi sio mashangazi. Ah, niambie. Kweli ni maisha tunaenda nayo sio maisha mazuri. Tunajitengezea nini sasa? Maana dunia yetu sasa hivi imegeuka kwa kila kitu.
Lakini nyinyi hawa vijana wenyewe mnawasupport kidogo, hata akija kukutongoza angalau hata uonyeshe ushirikiano, au ndio hivi mnachamba, ah, wewe una hela toka.
Niacheni nyinyi wanaume. Ni nyinyi sasa wanaume, maseme vijana. Nyinyi wanaume. Hata useme umempenda mwanaume, hata ujitahidi vipi, ujizili tena mwenyewe. Oh, huyu mwanaume nitaishi naye hivyo hivyo, anipa 2000 naishi naye hivyo hivyo. Yeye anataka mambo hayo. Yaani washajiwekea sasa hivi, yaani washaingia kwenye msongamano fulani wa kutaka kuongwa. Kwa hiyo hata ukichukua ile 2000 ukijistiri, yeye hataki, anataka umuonge. Mimi ukiangalia sina kazi, sina hela kumuonga, nafanyaje?
Uwe umefikia level hiyo?
Unafanyaje yani? Wanaume sasa hivi ni mtihani.
Na tunajikomboaje sasa kwenye hili? Maanake hili jambo naona limeshakuwa zito kweli. Nyinyi kwanza kama nyinyi watoto wa kike wenyewe mnaweza kuwa mpiganieje hapo sasa haki yenu, yani kwamba ili muhakikishe na sisi vijana tupotee kama mnatuokoa hivi. Unafikiri mfanye?
Maana kunapoendea hapo ni mwanaume tu kuongea naye bwana. Bwana kuna viwanda, kuna nini, fanya kazi. Wanaume imani fanye kazi, msifanye si watoto wadogo tuende kwenda kwenye habari za kuwaloga. Maana ndio habari tunazo tutakazoenda nazo sasa hivi. Kweli. Tunapoendea sikufichi, tutaendea huko. Kwa sababu mwanaume kila unapokaa nalo chini unaliongelesha. Bwana wewe fanya kazi. Kuna kiwanda fulani kimefunguliwa, nenda kaombe kazi, mbona unaweza ukapata. Tupate 5,000 zetu na sisi tujitahidi ndani. Maisha mbona yatabadilika. Tushapata hela tutafanya biashara, maisha yanabadilika. Lakini leo mwenzako asiende kuvaa pamba, kapewa 100,000 asiende kununua nani? Kariakoo nguo apendeze, aonekane ndio yeye kaole mama azidi kumpenda. Yaani sasa hivi kama wanawake sio vizuri. Yaani siku vitu kwenye swala kuongea na wanaume sio kweli. Mtu utaongea naye chini utafanyaje? Mwisho wa siku huwezi kuongea naye vizuri, ndio yale. Kamwekea dawa mwanaume wako kwenye maji kageuka kenge, ndio mnapotaka sasa tuende napo.
Sikufichi, ndio wanapotaka twende navyo.
Sawa kabisa. Labda sasa na nyinyi mnavyokuwa mnaona hivi hawa bibi labda wanafanya hivyo, unahisi labda wanakuwa wanaingilia kwenye labda wale wanaume, wanasema wanaume wachache, waoaji wachache. Inapotokea sasa na bibi tena jitokeze anakuja kuingia kwa vijana, mnaona labda wanakuwa wanaziba soko lenu, yani wanaziba nafasi ambayo labda nyinyi mngeingia.
Asa ndugu yangu, tunakuwa maisha gani? Na wanaume wachache ndio basi wanabaki wawili. Maana bibi ushafikia umri wako fulani, kaa basi na maisha yako fulani. Maana kuna maisha mengine umekaa na mwanaume wako, umefikisha miaka 50, mingapi mwanaume wako amefariki. Inabidi wewe kama wewe sasa ukae na maisha fulani hivi ya sasa hivi kumrudia Mungu. Maana age uliofikia sasa hivi inabidi umrudie Mungu bibi. Uwe unaswali, unasali vizuri. Yaani wewe mtu fulani mstaarabu ndio unavyotakiwa. Lakini watu wanataka wale watoto wetu.
Mabibi hawataki kustafu, wameshikilia madaraka.
Hapo kuna nini tena? Yaani wanaume wachache sasa hizi nahisi wanaume ndio akisema msono wake wanne, sasa hivi watawa 10. Ndio kunapoendea.
Sawa kabisa. Hivi Salama, mimi nataka nikuulize kwanza, wewe kama wewe kwa siku matumizi yako ni shilingi ngapi? Maana vijana wanalalamika bwana, wadada siku hizi matumizi yao makubwa sana. Wewe matumizi yako kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi? Au tuseme kwa wiki unaweza kutumia shilingi ngapi?
Nika kuongea kwa hiyo hata siwezi.
Ndo basi kwa siku mwanaume ndo amekuwa anajua kabisa huyu nikimuoa labda bajeti hii niweke kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi ili mle wote, labda wewe, mtoto wako mmoja na mume wako.
Sio hela nyingi. Najua sasa hivi maisha magumu. Vitu vimepanda bei, sikatai. Lakini sio hela nyingi kwa sababu umenioa kabisa nipo ndani. Siwezi nikakuforce kwamba niachie 10,000, niachie 15,000. Hata ukiachia 7,000 kwangu nyingi. Siku nyingine ukisema
Inatosha nini budget? Hebu nipangie hapo budget kidogo, labda inatosha nini 7,000?
kwenye ile 7,000 mbona unakula tu vizuri.
Mchana na jioni.
Unakula vizuri hiyo 7,000. Mimi nipo na mwanangu, tunasema mimi na mwanangu tunaweza kumaliza ugali kilo moja. Robo yenyewe tukaa tu kidogo na tukaacha. Nikanunua hapo mkaa wangu. Si ndio? Kama maharage yangu nimenunua nimebandika jikoni. Na mchele hapo mimi napata.
Mchele shilingi ngapi sasa hivi?
Mchele sasa hivi tunamshukuru Mungu kidogo umeshuka.
Shilingi ngapi?
Maana kuswaini kwetu jamani mchele zenu tunanunua hadi 1900 upo.
We, mchele mpaka 1900. Nyama kilo sasa hivi shilingi ngapi?
Kwa kwetu bei rahisi. Sio kama kwa wenzetu. Huko kwetu kilo 8,000.
Kwa hiyo hata nusu inatosha.
Inatosha, isitoshe kwa nini?
Au robo kabisa.
Unaweza ukajibajeti ukanunua kinyama kidogo ukaja kula na mume wako. Mchana mwanangu tukaa zetu ugali na dagaa.
Maisha yanaenda na maisha safi.
Maisha yanaenda, yaani maisha yanaenda na siku zinaendelea. Kwa maana jamani vijana msiogope, ila siku vichi mmezidi kujibweteka, mnasema wamezidi, mmezidi kujibweteka, mkajua nikioa mke da ila sitakuwa nyingi, hata niambia mwache 15,000. Hamna nini, wanaogopa tu kwamba nikimwoa mwanamke wangu kumuingiza ndani nitamwambia ni 15,000. Hakuna kitu kama hicho.
Wengine wanaogopaga, yani wanachukulia kama mke kama ni mzigo, yani kama ni kitu fulani cha kulisha tu, hawajui kama mke naye anaweza akawa anafanya kazi akasaidia hapa na hapa.
Ndio hicho kinacho nani kinacho cost vijana. Anajua nikimwoa yule mwanamke kimweka ndani, nimhudumie mwanamke atapata mimba yule, mhudumie mtoto. Yaani unajua hicho mtu anajikuta hajaoa mwanamke lakini akikaanza kupiga mahesabu makali. Yule mwanamke si nitamuoa nitakaa naye ndani. Hatuwezi kukaa naye ndani ya mwaka mzima asipate mimba yule. Alafu wanavodanganyana sasa. Unajua mimba mambo yake. Mara utaambiwa kliniki hela, utaambiwa hivi. Amna jamani. Ukimaliza hapo kwenda kuzaa kwanza utaambiwa hela, sawa tukatai utazaa. Mtoto si utaambiwa hivi. Hakuna kitu kama hicho, tusiogope. Mbona sisi tumezaliwa?
Maisha yanaendeleaga tu. Yaani hata akioa bado maisha yanakuwa yale yale.
Ndio maana kwa maana vijana, jamani vijana, jirekebisheni. Sio maisha hayo. Sasa ukamua wewe kibibi unatafuta kitu gani unachokitafuta jamani? Kama mtu kama mchawi, sika kuingiza kwenye chama. Mvulana sasa hivi tutakuwa tunaogopa mvulana, ukimwona mvulana kawa kibibi unamuogopa hata kusimamisha. Kwa sababu unajua kabisa huyu yule bibi kama yupo kwenye mambo ya uchawi, ushirikina. Na mimi nitaingizwa hata kwenye kibuyu. Wewe ukimwona mtu mambo wewe tena ni yule anaitikia mambo kule. Poa poa mzima. Sasa hiyo sio maisha jamani, tuogopane. Tufikie wakati hata sisi pia tujiachie, kwa maana naweza nikapata mwanaume akanioa hivi. Lakini
Na mgombane na msichana mwenzako, mnaenda kugombana na bibi. Mnachambana na kabibi, nakuta kana machambo ya zamani.
kwanza kila mtu atakushangaa.
Muone umevaa nguo kama bendera ya tano.
Vitu vya zamani vyote hivyo vya Nyerere vyote na vitaja yule bibi. Wewe tena unabaki kapambane ya juzi juzi hiyo.
Kama kombola la Mjerumani. Kiatu anakuambia sura kama kiatu cha nani yule ali nani yule kama Osama.
Osama.
Au nani Ngwale sijui Kinjekitile.
Haya. Jamani sasa hivi vijana jamani, hebu mtuhurumie na sisi. Sio kama tunapenda basi mkajifanya, oh, yani wanapenda sana kuona mababu. Hakuna. Unampata basi kijana mwenzako mkae kustili muongee vizuri. Haeleweki unafanyaje hata kama ni wewe tunaenda kurudi nyuma. Hata wewe mwenyewe pia utajifikiria utasema huyu kijana mwenzangu nampenda, maisha tuendelee. Katukaja mbabu pale kapita na gari lake, mbabu kashajiishia ukapata hela zake za nani?
Anakaribia kufa.
Anakaribia kufa wewe tena. Inabidi ukubali unaenda. Mwisho wa siku unakaa eda. Lakini sio kwamba tunapenda, hatupendi yale mambo. Ile unajikuta tu bora tu niende. Unaongea na wazazi wako bora tu niolewe. Siku anakuja kwa aje kwa yeye tena anaogopa, anaona aibu, anakuja kijana wewe tena. Kaolewa mwanaume wake mmemwona, kumbe ni babu hana hata meno.
Kama ndio channel yetu kwa kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea.